Ni uwanja wa Dandora, uwanja uliofunguliwa rasmi 8 Machi mwaka 2024, ikiwa AFC Leopards na michirizi ya samawati na nyeupe. Upande wa pili wageni wa siku ya leo Bandari ikiwa wamepiga uzi mwekundu, lakini sasa anapewa nafasi ya kuweza kujirekebisha, kuweza kujitambulisha tena na kuweza kulipa imani. Lakini kikosi cha siku ya leo kilichoaminiwa na Thomas Trucha. Unapata picha ya kumbukumbu pamoja na Pilato siku ya leo ambaye ni si mwingine bali ni Afande Steven Rimba akisaidiwa na Edward Karia, lakini aliyekuwa mchezaji na mwalimu katika timu ya taifa ya Kenya John Baraza. Hali ya anga ni shwari kweli kweli, yupo tayari kuweza kutanguliza na kuongoza mchezo wa siku ya leo. Na papo hapo, bismillah, popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo moja kwa moja Ligi Kuu Taifa la Kenya. Yuko nyumbani AFC Leopards akimwalika Bandari. Ni peke za kupitika Ali Salim, nipo sambamba kabisa kukuletea simulizi nikiwa na mhuni kutoka Hero Charles Onyango Mabululu. Thomas Trucha, mwalimu kwa faida. John Baraza Pari, umri wa miaka 49.
Muonyesha mwalimu Thomas Trucha kuwa na uwezo wa kuivaa jezi ya timu ya Leopards msimu ujao.
Tako lio isiyo kwenye eneo la 18 ukachelewa ukapeana tuta, basi furaha inageuka toka ni kusahau makosa yanafanyika, unajirekebisha. Mpigo mrefu hapa ndio Charles Onyango anasema linda langu anafunga kama alivyofanya Joseph Ochuka ambaye yuko katika wachezaji wa akiba. Gideon Were mapambano pamoja na Teresa Maj, aileta Clifton Miheso Ayisi, cheza na kichwa Arthur kama anaokoa, narushwa tafuta Aguero Otieno anamtoka kwanza uzuri, anaileta chini kwa chini kwa unaokolewa na Siraj Brian anamwambia asante sana.
Rino Mondi, kwani kazi nzuri yake Victor Otieno Aguero akaona bora tu ampe pasi Jafari Owiti, lakini reaction nzuri yake
Arthur Gitego anapiga pasi kumtafuta Aguero, pigwa Ndrimba amesema ni goal kick.
enda kuutoa Brian Otieno, lakini ni yeye aliutoa Brian Otieno, na baada ya hapo watakuwa wanaangalia William Wadri yuko wapi, yupo wapi Mohamed Barisa.
Steven Rimba anatoa kadi ya kwanza ambaye amepinga maamuzi.
Alikuwa ametoka kwa uzuri, akatumia mkono wake na kumnyima nafasi ya kusogea Mohamed Barisa.
Levis Opio Junior naye anajipanga. Shasiri na Haimana na kwenda nje ya ukuta.
Aliupiga ni kama anapiga raga hivi, conversion ile ya raga juu.
Anachezea klabu ya Club Vital On Rayon Sports kule Rwanda. Aletwa ndani huko, anatoka Levis ano punch
Levis Opio Junior, ilikuwa ni cross yake Atariza, lakini akatoka langoni. Command nzuri yake Levis Opio akaupangua,
na wenua mzuri Brian Wanyama anacheza na kichwa kwenda nje. Kennedy Owino Odhiambo Omukhulu
ilimiminwa kona nzuri, akapata nafasi ile ya kucheza kichwa. Kennedy Owino alimtoka maka wake kwa uzuri.
tumia Casey jaribu kumtafuta Jafari Owiti, anaondoka na lala Banware. Good tackle Andrew Juma Roma.
Casey Odhiambo aligawa upendo kwenda kwake Jafari Owiti, lakini tandika reli uzuri, alipata mpira Andrew.
Atariza Meja jaribu kuleta cross, Maruka Sumba. Wow. Almanusra afanya wanachokifanya Walami kwa lugha mtani.
Combination nzuri mbavu ya kulia kati ya James Kinyanjui na mwenzake Atariza Meja na kuweza kuleta cross kwenda katika eneo la 18 la Leopards.
Brian Wanyama kwake Clifton Miheso Ayisi, anaiandaa pembeni kwake Victor Otieno, anaitaka Vincent Maiga, anaileta mwenyewe Aguero. Jafari anaileta Miheso! Clifton Miheso Ayisi anang'ata kama anavyong'ata chui. Uwanja mzima wa Dandora unanyanyuka, watu 4,000 wanasimama. Yes! Gitego anamwambia nilijua utafunga. Chui kazi yake ni kung'ata.
Anasema chui ni familia ya paka, kwenye maji lazima taogelea. Iletwa nzuri na Victor Otieno, Jafari Owiti akaileta ndani. Clifton Miheso Ayisi, mguu wake hafifu wa kulia, anaonyanyua mashabiki wa AFC Leopards na kuwapa raha. Ndicho walichokifuata AFC Leopards, ndicho walichokitaka Wanaingwe na wanakipata. AFC Leopards goli 1, Bandari 0.
Ya kwanza wanapata goli la kwanza timu ya Leopards.
Clifton Miheso Ayisi sasa kwake Victor Otieno, anakuja na mwili anakwenda chini. Steven Dimba anasema hamna kitu.
Alificha mpira uzuri, lakini
Casey Clifton Miheso Ayisi naileta ndani cross huku Brian anatoka anaishika safe hands. Ni hisia zinazoleta na mchezo wa miguu. Clifton Miheso Ayisi goli la pili analipata msimu huu, naileta ndani huku Arthur Gitego. Kinyanjui pembeni kwake Atariza Meja Amai naileta cross nakwenda nje, kona inainuliwa ndani, natoka Brian anaipunch mbali. Clifton Miheso Ayisi anaurudisha vivo. Hey! Woo!
kwa kona yake Brian Wanyama katoka na kupangua Bruno Monde, lakini gula kushoto lake Clifton Miheso kakosa tu kupata lango lile, na ndio goli ilichezwa zuri na Victor Tena Aguero akashinda mpira wa kwanza. Jafari Owiti, eneo zuri, nafasi na muda tu bila shinikizo, na baada ya hapo akatoa kucha tu Clifton Miheso Ayisi.
Naye Steven Dimba chief afande anasema twende kanza, napuliza kipenga, bismillah, popote pale ulipo, karibu sana. Kinyanjui anachezewa madhambi na Vincent Mahiga Junior, tayari kadi ipo mkononi, niko sawa. Dimba anamwambia
Kwa ni tackle yake Vincent Mahiga Jr.
Jafari Owiti, Brian Wanyama, Casey. Pasa upendo Casey anatafuta mguu, Casey inakaa,
Alikuwa na nafasi na muda wa kuchagua Kesi Odhiambo, akaamua kuachilia shuti lile, lakini alikuwa amesoma uzuri tu kipa Brian Omondi.
anamimina ndani uzuri huku na kwenda kwake Brian Omondi. Msimu ujao atakuwa pipa, imani ipo, wapo nusu fainali ya kombe la shirikisho. Naletwa ndani huku, hata Gitego upewe nini? Anasema laiti ingelikuwa mimi ingelikuwa bichwa ndani, ama tusogeze lango.
Anatakiwa kumakinika zaidi.
Hata Gitego, fahari ya Kirwanda, Clifton Miheso Ayisi ajaribu kumtafuta Arthur Gitego, imeguswa na Odera. Miheso leo sio mchoyo kabisa, mkarimu. William Wadri anauenua ndani uzuri. Inatoka Levis Opio no punch. Leo Levis Opio. Kinyanjui inaurudisha tena ndani huku. Tena Levis Opio. Mashabiki wameipenda nao.
Aliondoka langoni uzuri, akaugotoa mara ya kwanza Levis Opio Jr., lakini bado alikuwa ange na macho, akaugotoa tena kwa mara ya pili, lakini baada kuokoa mpira ule basi
Umeanza fupi ya Tariza. Umepita katikati ya ukuta.
kwanza fupi pale Shasiri akishirikiana naye Atariza Meja, lakini akakosa target yake.
Clifton Miheso amewaka moto. Clifton Miheso ni wa moto. Miheso anatafuta mguu Miheso. Bado Miheso. Otieno Victor jaribu kupiga na babatiza. Shasiri bado upo. Hata Gitego unababatizana hapa, mwisho unaondolewa. Jaribu kuleta ndani. Niletwa ndani uzuri, hakuitarajia kabisa, lakini alilala Randi Bakari.
Atakuwa anashambuliwa ama kushambulia Mawinga wa nguvu mpya,
Kinyanjui anauleta ndani kumtafuta Sakwa tena. Levis Opio Junior
viungo wa Bandari, lakini pia mabeki wa Bandari pale pale, na muda wa kuchagua pasi, muda wa kufanya atakavyo.
anakwenda kumwangalia. Hatariza bwana. Ameondoa mpira lakini akaendea ko. Anasema muhimu tuione. Wanaiona kama mwewe, unajua mwewe ndio wanaona kutoka angani. Kwenda nje. Nafasi yake inachukuliwa na Victor Omune Ochami. Clifton Miheso Ayisi naye vile vile anakwenda nje. Hili ndio goli ambalo alilifunga Clifton Miheso Ayisi. Clifton Miheso Ayisi, nafasi yake imechukuliwa na Triple K Kevin Kimani Kirudhi.
Kwa hivyo lazima waangaliwe, hususan Andrew Juma,
Analeta Shasiri na Himana. Anacheza na kichwa bado upo juu. Jaribu kuileta ndani huko inaokolewa. Kwenda kuiondoa Rogers Chenje Bebeto.
leo huenda ikakula kwao.
Anasema hii sio zegede.
Sio zegede.
Victor Omune Ochami anatenga mtu. Omune Pancho! What a miss! Lakini what a save! Ana kwa ana na Brain. Alichengwa uzuri. Huyu naye ni kipa sasa. Ndio maana anaitwa timu ya taifa Harambee Stars. Umepita lakini mwili wake bado ulikuwa upo.
Randi Bakari naye Victor Omune Ochami akamtoka beki, lakini akakataa Badan Katan. Kipa yule Bruno Monde alikuwa ameona lango akakataa Bruno Monde.
Anageuka uzuri wa Maruka Sumba. Shasiri na Himana!
Walijenga uzuri ikaishia kwake Shasiri Nahimana, lakini shuti lake alikuwa
Kweli kweli. Uwanja mzima umemeremeta. Wow. Good one. Nimependa hiyo. Steven Rimba anasema no, it's over. Imetamatika. Steven Rimba, AFC Leopards Wahed goli 1, Bandari 0. Umekuwa nami Beke za kupitika Ali Salim, nimekuwa na Charles Onyango. Till next time, goodbye.